Alaaniwe.
Serikali ya kaunti ya Kilifi sasa imezindua soko la kisiasa lililojengwa kwa kima cha shilingi milioni 30 katika eneo la Gongoni kwenye kaunti ndogo ya Magarini. Soko hili ni la pili kwa ukubwa kujengwa na serikali ya Kilifi baada ya soko la Mtwapa. Dhamira ikiwa ni kuwaruhusu wafanya biashara eneo la Gongoni kuwa na mahali bora pa kufanyia biashara yao baada ya kuhudumu chini ya jua kali. Tayari shughuli zimeanza katika soko hilo lililo na nafasi ya kutosha kuruhusu wafanya biashara na wateja wao kuweka nafasi baina yao wakati huu wa mlipuko wa virusi vya korona.
Karibuni sana. Sheria tu ni moja, kaa mbali.
Mimi ninaitwa Ruthi Ngari Kombe, ni mkaaji wa Gongoni, ni mwana biashara, ninauza nazi. Tunafurahi kwa kufunguliwa kwa hili soko, tunashukuru kabisa, lakini ombi letu tunaomba wakina mama wa nazi na wa mihogo, tuna tabu, hatujapata mahali pa kuweka. Manake tulijengewa soko pale, baadaye ikaja kuchukuliwa na watu wa County Council. Tuko kwenye tenti tena zimepasuka pasuka, tunanyeshewa na mvua. Sasa kwa vile mtu hawezi kuwa anatunza watu wawili pamoja, tunafurahi gavana wetu kwa ujengaji wake ambaye ametuonyesha. Ombi letu tunaomba wakina mama wanazi tukaweze kupata mahali pa kuuza. Tukijengewa tu kama ni holi, hatutaki virumu virumu na wakina mihogo, tupate mahali na sisi. Hapa hatujapata hapa. Kwanza umesema nataka kwenda kule, tutaenda kuonyesha ile mizigo yetu, alafu na hapa kama tutawekaje.
Mimi nafurahia kupata mahali pazuri. Ila kuna tatizo moja, ile mshahara ambao tumeambiwa tulipe kimwezi uko juu sana, yaani tunaomba watupunguzie. Tumeambiwa tulipe 850 kimwezi, hasa naomba tupunguziwe.
Pia ni hili soko la kisasa katika mji huu wa Gongoni. Ni dhahiri kwamba saa hizi county government ya Kilifi imeanza kuingia sana katika mashinani kuhakikisha kwamba tunapeleka miradi ya maendeleo na kufanya wananchi wetu kule katika rural areas pia kufaidi mambo ya devolution.
Leo hii tumekuja kuzindua rasmi soko hili. Gongoni ilikuwa na shida kubwa sana ya soko. Si mbunge, si mimi, si Kiraga, si Peter Zero, si Mama Ngangari, sote mji huu wakuwa sote tulikuwa hapa Gongoni. Tutajua shida ya hapa. Na manispaa ilikuwa imejenga kasoko kadogo, wachuruzi ni wengi, soko ni dogo. Utakuta watu wameweka vijimeza vyao hapa katika mabega ya barabara na wameweka bidhaa zao. Mvua ikija ni mguu ponye, kukiwa na jua hivyo hivyo ni shida. Na ndio maana tukazungumza na mheshimiwa MCA wenyu, tukasema shida za Gongoni ni nyingi, lakini ile kubwa na muhimu tuanze na soko. Ndio safari ya kujenga soko tukaanza, na hivi leo imekamilika. Soko hili ni la pili kwa ukubwa katika kaunti ya Kilifi. Ile soko kubwa ni ile ambayo tunaijenga pale Mtwapa, ina nafasi, na kwa sababu ya hatihati hii ya corona, wale wachuruzi wakiingia hapa ndani wanauza, hakuna haja ya kutangamana. Zamani wachuuzi ama wachuruzi wengi walikuwa wote wanasongamana katika kisoko kidogo, lakini sasa hata ile tunaita social distance inawezekana kwa wale ambao wanauza hapa kukaa mbalimbali na wanafanya biashara ili wajilinde dhidi ya corona wakati wanafanya biashara zao.